Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa S-Sport, kwa mara nyingine tena leo tunakutana katika mwendelezo wa kukuhabarisha habari za michezo zinazohusiana na ligi za ndani pamoja na zile za nje ya Tanzania. Leo tutaenda moja kwa moja kwenye historia ya wachezaji waliocheza Simba kwa mafanikio makubwa. Leo tutamzungumzia Pape Osman Sakho, mchezaji wa kipekee aliyewahi kuchezea Simba Sport Club kwa mafanikio makubwa na baadaye kujiunga na timu yake mpya huko Ufaransa. Naomba ubaki nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii, na ili habari zikufikie popote ulipo, usiache kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Kwa majina anatambulika kama Pape Osman Sakho, mzaliwa wa Rufisque huko nchini Senegal. Kwa sasa akiwa na umri wa miaka 26 alijiunga na Wekundu Msimbazi tarehe 14 Agosti 2021 akitokea Teungueth FC ya nchini Senegal. Baada ya miaka miwili ameondoka Simba Sport Club ikiwa kandarasi yake ilipaswa kufikia tamati Juni 30, 2024. Klabu ya Simba ilifikia makubaliano ya kumuuza mchezaji huyo kwenda kwenye timu yake mpya ya Metropole ya nchini Ufaransa. Akiwa Simba Sport Club alisaidia timu yake kufanya vizuri zaidi kwenye michuano mbalimbali ikiwemo kufika hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa. Pia alijipatia tuzo ya goli bora la mwaka katika tuzo la shirikisho la soka la Afrika CAF Julai 21, 2022. Tuzo hizo zilitolewa Rabat nchini Morocco ambapo Sakho alikuwa akiwania tuzo hiyo dhidi ya Gabadinho wa Orlando Pirates na Zohaya wa Wydad Athletic Club. Sakho alifunga bao hilo wakati wa Simba ikishinda 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam Februari 3, 2022. Kwa historia hii fupi ya Osman Sakho, hadi hapa sina la ziada na kushukuru wewe kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu zitakapotoka.